E bwana, kuna wimbo mmoja umekuwa ukiimbwa, Faraja na kuita Faraja, uko wapi Faraja, dunia na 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 na. E bwana, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na wakati mgumu sana tangu amejiunga na Simba ni pamoja na Ahmed Ally ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kikosi cha Simba kinapata hamasa kubwa kutoka kwa mashabiki, lakini pia akihakikisha pia timu yake inaendelea kufanya vizuri huko duniani, ikiwa ni pamoja na kwenda kuzungumza na mashabiki kwenye maeneo mbalimbali, kwenda kufanya hamasa maeneo mbalimbali, lakini pia kuhakikisha watu wanaendelea kuwa na moyo ule ule wa kuendelea kuisapoti Simba kama ambavyo inashinda na kama ikipoteza. Unajua kuna kutengeneza morali ya mtu ambaye unajua kabisa huyu kakatwa kichwa, lakini unamwambia kichwa kijakatwa, hichi kichwa chako ni kizima kabisa, hii damu unaiona ni kidogo mno inavuja na utapona, ile hali unafahamu kabisa huyu mtu maisha yake ndo yamekwisha kufikia tamati. Ndo kichwa ambacho Ahmed Ally anakipambania sasa hivi pale Unyamani, ambapo wametoka kupoteza mchezo wa kwanza hapa nyumbani, akawahamasisha wana Msimbazi vizuri mno na kuweza kufanya watu waamini kwamba bwana, matokeo si yanapatikana hata ugenini. Lakini pia sasa hivi kuna kitu ambacho amekiandika tena kwenye kuhakikisha watu wake wanakuwa na moyo ule ule wa kuendelea kuisapoti Simba. Ngoja nikukumbushe kwenye kile ambacho alikiandika Novemba 23 baada ya Simba kuweza kukubali kichapo cha bao moja nyumbani dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Aliandika hivi: mwanzo mbaya ambao haupaswi kutukatisha tamaa wala kutuvunja moyo. Ni mwanzo mbaya ambao unapaswa kutupa nguvu ya kupambana kwa mechi zijazo. Mapambano yanaendelea. Hilo ndio andiko lake la kwanza kabisa baada ya kuweza kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Mapambano yanaendelea, hatujawahi kuishia njiani. Akaja akaposti vitu vingine, posti kikosi, akaja akamposti Selemani Matola akaandika, akaja akajiposti pia yeye akaandika hivi: matokeo tuliyopata dhidi ya Petro ni yanaumiza, lakini hatuna budi kuyapokea kwa sababu si mambo mageni kwenye mpira. Argentina ilifungwa mechi ya kwanza katika hatua ya makundi ya kombe la dunia mwaka 2022 pale Qatar dhidi ya Saudi Arabia. Kila mtu alishangaa, hawakukata tamaa na wala hawakuvurugana. Walijipanga upya, wakasahihisha makosa yao. Kilichotokea ni historia ya dunia. Wanasimba wenzangu, hatupaswi kuvurugana wala kukata tamaa. Bado tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mechi zijazo. Muhimu ni kuendelea kurejea kwenye uwanja wa mazoezi, kurekebisha tulipokosea na kurejea kwa nguvu kubwa katika uwanja wa mapambano. Tusijitoe wenyewe kwenye mashindano, tuzungumze yote, lakini tusisahau kuwatia moyo wachezaji na kuwapa nguvu watupambanie mechi zijazo. Baada ya kuposti hizo, akaja pia na maandiko mengine mengi mengi. Tunyanyuke na tuendelee na mapambano. Imani yangu mbele ya Simba hasa kimataifa haijawahi kuyumba. Haijalishi tumeanzaje au tumepoteza mara ngapi, lakini daima mwisho wetu huwa ni mzuri. Posti nyingine tena ikapata likes 14,000. Likes kama kuna namna zinaendelea kushuka, yani zinapanda zinashuka, zinapanda zinashuka. Posti ya kwanza ilikuwa 19,000, ya pili 13,000, ya tatu 7,000, ya nne 14,000. Aliyoandika imani yangu mbele ya Simba hasa kimataifa haijawahi kuyumba, haijalishi tumeanzaje au tumepoteza mara ngapi, lakini daima mwisho wetu huwa ni mzuri. Hiyo ilipata likes 14.9. Ikaja nyingine ina 6,000. Akili yetu yote ipo mali hivi sasa. Kisha akaja na vitu vingine we, kisha leo akaja akaposti siku nne akaposti tizi la kuelekea kwenye mazoezi, kisha akaposti safari tumewasili salama Bamako, tayari kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wa Jumapili. Sasa kilichokuja kumkuta kwenye hatua makundi, ukipoteza mechi moja inakupa nguvu ya kupambana na mechi ya pili, sio kukata tamaa. Na wafuatilia JS Kabylie wamepoteza mechi ya kwanza, hawajikatisha tamaa, bali imeongeza nguvu na morali ya kupambana kuelekea mechi yao ya pili. Tiketi za mchezo wao wa pili zimeisha mapema, uwanja umejaa mapema, kila mtu anataka kusaidia timu ishinde. Vivyo hivyo kwa FAR Rabat, licha kupoteza mechi ya kwanza, lakini mechi yao ya pili tiketi zimeisha ndani ya saa 3. Tena hawana unyonge licha ya kwenda kucheza na timu kubwa, lakini kila shabiki ana hasira ya kuhakikisha timu yake inashinda mchezo huu wa pili.
Huu ndio moyo unaotakiwa kuwa nao wanasimba, moyo wa ushindani, moyo wa ubishi, moyo wa kusonga mbele. Wanangulunyas, hii tuichukue. JS Kabylie ni wale ambao walicheza na Yanga wakatoa suluhu mchezo wa pili, lakini pia wale FAR Rabat ndio wale ambao walipoteza na Yanga pale visiwani Zanzibar. Leo sasa akaja akaposti baadhi ya vitu, lakini pia baada ya mkutano mkuu akaandika sasa tunaelekea Mali. Kisha akaja na posti ambayo inaelezea mkutano wetu wa wanasimba wote tuliombee timu yetu. Baada ya mkutano mkuu, wanasimba wote tuiombee timu yetu katika mchezo wa leo ili iweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Stade Malien. Sasa zikapita posti nyingi we. Sasa posti ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi ambayo mpaka sasa hivi na likes 6,000 ndani ya dakika 30 zilizopita, ameandika hivi baada ya kuambulia kichapo cha bao 2-1 dhidi ya Stade Malien. Ameandika hivi: nasoma kwa huzuni, sababu pekee macho yetu hayakuweka kichogo, sababu pekee macho hayakuwekwa kichogoni ni ili tusitumie muda mwingi kuangalia nyuma na badala yake tutumie muda mwingi kuangalia mbele. Tumepoteza mchezo wa pili wa hatua ya makundi, inaumiza sana. Yanazungumzwa mengi na wapinzani wetu watajifanya kutoa taarifa nyingi zenye lengo la kuchochea vurugu, lakini kila mwanasimba atambue tu haya ni mapito ya mpira na punde tunarejea kwenye ufalme wetu. Kujikwamua kwenye hali hii hakuhitaji mfano kutoka sehemu nyingine, bali tunaangalia sisi wenyewe. Miaka miwili iliyopita tulipoteza mechi mbili za mwanzo za makundi, lakini tukasimama imara tukaenda robo fainali. Sisi ni timu kubwa, tunajua kudili na mapito haya na tunajua tuamke vipi kwenda mbele. Poleni wanasimba, msikate tamaa wala msikatishwe tamaa. Hii ni ngoma bado mbichi, tunaimudu. Simba wetu hajafa, amejeruhiwa, lakini bado yuko hai na ana uwezo wa kupambana. Bwana, hiyo ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram dakika 32 sasa hivi zimepita baada ya kuweza kupoteza mchezo wa pili wa hatua ya makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Nimeisoma kwa sauti yake kama vile ambavyo amekuwa akiwapa morali wanasimba. Sababu pekee macho ya kuwekwa kichogoni ni ili tusitumie muda mwingi kuangalia nyuma na badala yake tutumie muda mwingi kuangalia mbele. Tumepoteza mchezo wa pili hatua ya makundi, inaumiza mno. Yatazungumzwa mengi, wapinzani watajifanya kutoa taarifa nyingi zenye lengo la kuchochea vurugu, lakini kila mwanasimba atambue tu haya ni mapito ya mpira na punde tunarejea kwenye ufalme wetu. Kujikwamua kwenye hii hatua kunahitaji mfano wa sehemu nyingine, bali tunaangalia sisi kwenye miaka miwili iliyopita tulipoteza mechi mbili za mwanzo za makundi, lakini hatulisimama imara na tukaenda robo fainali. Sisi ni timu kubwa kweli, kudili na mapito kama haya tunajua tuamke wapi kwenda mbele. Poleni wana Lunyas, msikate tamaa wala msikatishwe tamaa. Hii ni ngoma bado mbichi na tunaimudu. Simba wetu hajafa, amejeruhiwa, lakini bado yuko hai na ana uwezo kupambana. Kama Ahmed, kama nimepita sivyo, basi utaniambia hapo kwenye comment bwana. Mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time.